Mkubwa. Jamani. Oh.
Wapo watu wengi ambao maisha yamewapa mitihani mizito, lakini wamechagua kupambana hadi mwisho. Nafurahi kukuona unatabasamu.
Mungu ni mwema kwa kweli. Mimi mwenyewe kuna nyakati sikujua kama ningetabasamu tena, lakini leo tuko hapa, nimepata tena, nimerejesha afya yangu.
Huyu ni Angel Julius, msichana jasiri ambaye alipambana na saratani kwa zaidi ya mwaka mmoja, na safari yake haikuwa rahisi. Ilikuwa na maumivu, hofu na changamoto zisizoelezeka, lakini hakuwahi kukata tamaa.
Kuna siku nilipata uvimbe kama uvimbe kwenye kwapa, nikawa nahisi ni jipu. Kwa hiyo sasa nilikuwa nasubiri jipu likiiva labda litatumbuka, lakini siku zinavyozidi kwenda, siku nyingine unavimba, siku nyingine siuoni. Na naendelea tu na kazi zangu kawaida. Siku nyingine mara unauma, siku nyingine umepotea. Sasa hicho kitendo cha leo umevimba, kesho haupo, kikanitia mashaka. Sasa kuna siku nilikuwa hapa ndani usiku likavimba, alafu sasa ikawa inaniuma. Kwa hiyo ndo nikaona hebu ngoja niende hospitali ili haliwezi kuwa jipu, kwa sababu mimi sijawahi ku experience kuumwa jipu, lakini ninachojua mara nyingi jipu huwa linaiva, si linatoa usaha, linatumbuka. Sasa nikasema hii haiwezi kuwa jipu zaidi ya muda wote, acha nikaangalia hospitali. Kwa hiyo nilipofika hospitali wakanifanyia ultrasound, ikagundulika kwamba nina uvimbe mkubwa kwenye ziwa mpaka na kwenye hilo eneo la kwapa. Kwa hiyo hapo ndo taratibu za matibabu zikaanza kwamba inabidi wafanye wanaita biopsy, wakate kinyama kipimwe na ile uvimbe huku ukachomwa ile sindano ya fine needle kwa pima. Then majibu yalivyokuja, vipimo vyote viwili vinaonyesha kwamba nilikuwa nina cancer stage 3.
Okay, na ilikuwa inafahamika kama kansa gani? Ilikuwa ina jina maalum?
Walipopima tabia ya kansa wakakuta ni ile aina ya triple negative. Triple negative ndo zile kansa hatari wanasema kuliko zote. Kansa zina tabia. Kuna triple negative, kuna mwingine ni triple positive, kuna mwingine ni negative na positive. Sasa mimi ya kwangu nilikutwa nilikuwa ni triple negative.
Baada ya hapo sasa matibabu yake yakaanzaje? Ilifika hiyo na mtu akisikia huko stage 3, unakuwa kwenye madhara yapi au uko kwenye hatari ipi?
Sasa kwanza matibabu ya kansa kwa kila mgonjwa wa kansa huwa hayafanani hatua. Tunapishana, mwingine anaanza na chemo, mwingine anaanza na surgery moja kwa moja, mwingine yeye anatakiwa afanye tu mionzi. Kwa mimi ya kwangu triple negative nitakiwa nianze na chemotherapy kwanza kwa ajili ya kufanya ule uvimbe usinyae ili waweze kufanya operation. Kwa hiyo niliandikiwa mizunguko 6 ya chemotherapy, na kwa bahati kidogo nilibahatika matibabu nilianzia kufanyia nchini India, nilisafiri. Kwa hiyo kule wakanifanyia kemo ya kwanza na kemo ya pili. Sawa, nikarudi na zile kemo zingine, nikawa naendelea matibabu yangu pale pale Lugalo ambako ndo wao walianza na mimi tangu mwanzo kunipima vipimo mpaka hatua zote. Ndo kwa hiyo mimi nilikuwa nimeanza na kemo kwanza. Nilivyomaliza zile kemo zangu tena hapo Lugalo ndo nikarudi tena India kwa ajili ya kufanya operation na mionzi.
Huyu Angel Julius sijui kama unamkumbuka. Ngoja nikukumbushe kidogo. Angel Julius alikuwa akifahamika kama Angel Music. Kwenye miaka ya 2012 alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wamesainiwa katika record label ya kwake msanii mkongwe Dully Sykes.
Angel Musical.
You still love that name, huh?
Of course.
Kipindi hicho Angel akiwa kama Angel Music alikuwa akifanya kazi kwa karibu na msanii kama Nandy, wote wakiwa kwenye record label ya msanii Dully Sykes. Lakini ilipofika baadaye, Angel aliamua kubadili upepo na kuamua kumwimbia Mungu huku akiwa ameokoka. Baada tu ya kuamua kumwimbia Mungu, Rachel akapata jaribu ambalo lilimfanya aweze kulala kitandani akiwa mtu mwenye maumivu makali, hofu na changamoto nyingi ambazo alizipitia, ikiwemo za hata kushindwa kufanikiwa kuziendesha biashara zake ambazo alikuwa akizifanya kwa lengo la kumpatia kipato.
Hapo nyuma nilikuwa nafanya mziki wa Bongo Flava, nilikuwa natumia kama jina la Angel Music. Kipindi hicho tulikuwa tumesainiwa lebo, nilikuwa chini ya Dully Sykes ambako tulikuwa mimi pamoja na Nandy. Ndo tukafanya, lakini baada ya muda nili switch, niliachana na mziki wa secular, nikahamia kwenye gospel. Kwa hiyo kwenye gospel nikafanya, ila sasa kwenye gospel nilifanya kazi moja tu. Nilivyofanya hiyo kazi moja tu ndo maradhi yakanikuta sasa. Nikaanza kuugua, kwa hiyo nilikuwa sikutoa tena wimbo mwingine mpaka Nilivopona ndo nikatoa wimbo mwingine wa pili kama kumshukuru Mungu. Lakini kwenye gospel so far nimefanya tu ni nyimbo mbili tu, kwa hiyo sijakuwa sana kwenye huo upande kwa sababu muda mwingi umenichukua kwenye maradhi.
Kwa Dully Sykes mlikuwa ni mwaka gani wewe na Nandy?
Muda kutangia 2012, 2012. Kwa hiyo Dully mimi niko naye mpaka leo. Yani hata nilivyohama kuhamia kwenye gospel, lakini bado tupo, yani ni kama bado ni boss wangu, kama ni baba yangu, bado tupo close kila siku. Kwa hiyo hata kwenye hii changamoto ya maradhi iliyonikuta ni mtu ambaye amenipambania sana kiukweli.
Pamoja na kuugua kote huko, Angel hakukata tamaa kama nilivyokuambia, bali alipata nguvu ya matibabu, imani na moyo wa kupigana, na mwisho wa siku Angel akashinda.
So she bravely fought the cancer and now she is free of cancer. She is not.
Leo hii si tu kwamba amepona, bali ameamua kugeuza maumivu yake kuwa msaada kwa wengine. Kupitia uzoefu wake, amekuja na wazo maalum la kuwasaidia wagonjwa wengine wa saratani kuweza kupata virutubisho vitakavyoweza kuwasaidia kuimarisha mwili na kurahisisha safari ya matibabu yao.
Kwa mfano kuna hii vitamin B complex na ina mchanganyiko wa vitamin B complex na vitamin C na zinc. Hii zinamsaidia mgonjwa wa saratani kutopata mashambulizi kwa za maambukizi, kwa sababu chemotherapy zinaua kinga zote, yani seli zote hai za mwili. Kwa hiyo kupata mashambulizi kwa kitu chochote hapo ni faster, yani chochote kinakuvamia. Kwa hiyo hii inasaidia kukukinga usipate maambukizi. Pili, inakusaidia usipate vidonda. Wengi huwa wanapata vidonda ndani huku, wanashindwa kumeza chakula, wanashindwa kula vizuri. Kwa hiyo inamsaidia at least asipate hivyo vidonda. Mimi sikuwahi kupata hiyo changamoto ya vidonda kwa sababu nilikuwa natumia hii sana. Nilikuwa naweza kula na meza mpaka mwisho. Yeah, inasaidia, lakini pia inasaidia mwili uweze kuhimili matibabu. Alafu kuna hii supplement ya protein. Wagonjwa wa saratani wanatakiwa sana kula vyakula vya protein. Lakini kwa jinsi ambavyo chemo tunapata yale matibabu inakata ladha, yani hata ya chakula yenyewe huwezi kufurahia harufu, huwezi kupenda kila kitu. Kwa hiyo ni nadra sana ukakuta mgonjwa anafanikiwa kula ile balanced diet kweli, au akala hivyo vyakula vya protini kweli, kwa sababu unakuta protini ni yale samaki, maziwa, mayai. Sasa samaki anaweza kaona ina harufu mbaya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimepewa hizi supplement, hivi virutubisho vya protein, nikawa nachanganya kwenye maziwa. Hivi vinamsaidia mgonjwa kwanza asikonde sana. Kwa ambaye amebahatika kukutana na page yangu, mimi sikufika ile hatua ya kukonda sana. Kinachofanya wagonjwa wakonde ni kwa sababu ya kutapika sana, unakuwa huwezi kula, kuharisha. Kwa hiyo hizi virutubisho vinasaidia uweze kugain, na ukikonda sana ndo unampa ugonjwa room ya kukushambulia. Hii na hii hapa, hizi zote na zile zinatumika kwa pamoja. Hii magnesium na mchanganyiko wa vitamin D3, hii inatumika baada ya kumaliza matibabu yote. Umemaliza chemo, umemaliza mionzi, hizi ndo zinaanza kutumika. Na moja kati ya side effect kubwa ambayo huwa tunapata kipindi cha matibabu ni insomnia. Insomnia ni hali ya kukosa usingizi. Unaweza ukakaa usiku mpaka asubuhi hulali. Na nyingine ni ya memory loss, kupoteza kumbukumbu. Hii inasaidia kurejeshea kumbukumbu, kukurejeshea yani ubongo kuwa kwenye hali ya kawaida. Inadeal sana na afya ya ubongo na kupunguza depression. Lakini hii hapa, hii CoQ10 ina deal sana na kutengeneza ngozi. Chemo huwa inatuharibu, mikono inakuwa meusi, yani sikuwa hivi. Mikono inakuwa meusi, makucha yanakuwa meusi, mionzi na yenyewe unakuta unaungua hadi ngozi sometimes inabanduka.
Kitaka kuagiza anakupataje?
Wananipata kwenye page zangu, page yangu ya Instagram, natumia Favor TZA. Akiingia pale ataona, na pia nimepost safari yangu ya matibabu, hatua zangu za matibabu, namna ambavyo nilianza kuugua, ninavyotibiwa na nini.
Hii kwake si biashara, anasema ni wito, na amekuwa na moyo wa kusaidia wengine ili wasipitie mateso ambayo yeye aliyapitia kipindi akiugua.
Hii mimi sio biashara. Hii mimi sasa niseme labda ndo kwenye kuokoka ni kama huduma, tuseme ni kama huduma nafanya kusaidia wenzangu ambao hawawezi kupata hiyo nafasi ya kuagiza. Kwa hiyo nimeposti kule vitu vyangu ili mtu akiona ajue kweli nachomuuzia sio kitu cha uongo, na mimi sifanyi tiba asili. Ndio maana hata package bado ni za hospitali, sijabadilisha chochote. Kwamba mtu pia ana uwezo wa kuangalia akamshirikisha oncologist wake.
Kwamba okay, mimi wewe ndo uko kwenye paneli yangu ya matibabu, nimeona hizi supplements huko zinanifaa, niagize. Yeah.
Na akiagiza zinakaa muda gani kufika?
Kwa maximum ni wiki 3, kwa maana ya kwamba huwa natenga wiki za kufunga oda. Labda wiki moja Monday mpaka Sunday nakuwa nakusanya oda. Au sasa nikiwaagizia baada ya wiki 2 mzigo unakuja. Kwa hiyo maana yake kama mtu alilipia atasubiri wiki 3, kwa maana kwamba wiki moja ya kukusanya oda, alafu zile wiki 2 za kusafirisha mzigo mpaka umfikie Tanzania.
Angel ametuonesha kama wewe au mtu wako wa karibu anapitia hali hii, basi huu unaweza ukawa ni mwanzo mpya na wa matumaini mapya. Anaweza akamtafuta yeye na akaweza kurahisisha zaidi kuwasaidia kwenye jambo hili. Huyu ni Angel, si mhanga tena, ni mshindi na sasa ni msaada kwa wengine.